Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Abdulrahman Kinana leo amemnadi mgombea urais kwa tiketi ya CCM John Pombe Magufuli, akimuelezea kuwa ni mtu asiyeshindwa na ambaye hana urafiki na mtu. Kinana ameyasema hayo alipokuwa akifungua rasmi kampeni za uchaguzi katika jimbo la Moshi mjini, mkutano uliohudhuriwa na makada mbalimbali wa chama hicho toka katika maeneo ya mijini na vitongoji vyake.
Magufuli ni mtu mwadilifu, mtu hodari, na wahakikishia hana urafiki na mtu. Hamjaona Magufuli anakagua barabara, amefukuza makontrakta akaweka mwingine pale pale. Kwa sheria ipi? Kwa mfumo upi? Mfumo wa Magufuli. Ndivyo alivyo, hataki mchezo. Halafu wanakuja watu wametengeneza uozo kwenye CCM, makapi, wanakuja Chadema, wanawaambia wale watakaonipigia kura nyooshe mkono. Mkishanyoosha anawaambia asanteni sana, anaondoka, kashamaliza. Nataka niwaombe ndugu zanguni, chagueni John Pombe Magufuli.
Akiomba ridhaa ya kuchaguliwa kwa mgombea ubunge kwa tiketi ya chama hicho Davis Elisa Mosha, Kinana amemwasa mgombea huyo kuwa karibu na wapiga kura kabla na mara atakapopata nafasi ya kuwatumikia wananchi hao.
Bwana Davis, Mwenyezi Mungu amekujalia riziki. Unataka kuwa mbunge mzuri, achana na gari, tembea kwa mguu mjini ili umuone kila mtu. Davis, nisikilize, mimi nilikuwa mbunge Arusha mjini. Siri ya mbunge, achana na gari, tembea. Kila mtu asema alikuwa hapa, tulikuwa naye hapa, tumekunywa naye chai hapa, tulicheza naye hivi hapa, alikuwa anasoma gazeti hapa, alitusikiliza. Mji mdogo sana huu. Achana na gari mara moja moja, tembea, watu wakueleze shida zao. Na mbunge huna ofisi, mbunge huna msaidizi, mbunge ni mahala popote. Ukimwona mbunge unakutana naye anakwambia nione baadaye, mgogoro.
Akiomba ridhaa kwa wanachama hao, Davis Elisa Mosha, mbali na kuzungumzia namna atakavyotatua kero mbalimbali za elimu, biashara, barabara, maji na viwanda, amesema atatumia sehemu yote ya mshahara wake ili uwe sehemu ya kuleta maendeleo katika jimbo hilo la Moshi mjini.
Kutenda kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Sasa hivi mmepata kijana wenu, mtoto wenu. Nimekuja kuwakomboa kwenye utumwa wa miaka 20. Mimi sikuja kutafuta mshahara katika jimbo hili, wala sijaja kutafuta shangingi kwenye jimbo hili. Nimekuja kuwatumikia wanamoshi, tuweze kuijenga Moshi yetu kwa pamoja. Nimesema katika mshahara, mkinichagua kuwa mbunge wenu, mshahara wote utarudi katika mfuko wa jimbo kusaidia vijana wa kina mama. Na bado nikaona haitoshi, nikasema katika kile alichonijalia Mwenyezi Mungu kwenye makampuni yangu nitaongeza milioni 7, jumla milioni 20 itakuwa inakuja kwenye jimbo.
Naye mgombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi jimbo la Simanjiro, Ole Sendeka, alikuwa na haya ya kueleza.
Ushabiki ukizidi na ikaingia kidogo dhambi ya ukabila, dhambi ya ueneo, ya udini, ya ukabila, itaondoa busara itakayokosa maono ya kukufanya watathmini wagombea na vyama vyao kwa vigezo sahihi. Maana katika uchaguzi kama mwaka huu ni mwaka ambapo vyama vya siasa vinakuja na rasimu yao wanaita ilani, ili Watanzania wapime ilani zao, sera zao, itikadi yao, mwelekeo na dira wa chama hicho inakotaka kulipeleka taifa. Alafu ninyi kwa busara na hekima mnafanya uamuzi ulio sahihi kwamba naam, tumewapima hawa, tumewasikiliza wale, tumewasikiliza hao, tunadhani chama sahihi kitakachostahili kuongoza nchi yetu ni hiki.
Peter Edson, Mwananchi Digital.